Fresh, eh? Sawa bana, karibu sana mtazamaji wetu ambaye unatushuhudia sasa hivi kupitia YouTube live kabisa. Hii ni East Africa Radio, lakini karibu yule ambaye anatusikiliza kupitia Super Breakfast East Africa Radio. Mimi naitwa John Lupokela. Bwana, tukuombe radhi sana ndugu yangu, Kariakoo mambo ni mengi, watu ni wengi, wakati mwingine ma internet na nini inabidi upambane nayo mateknolojia ili mambo yakae sawa. Mwenyekiti, kwema?
Kwema kwema, bosi wangu.
Bana, sitaki kupoteza wakati, kwanza unikaribishe twende kwenye magazeti
Karibu kwenye kijiwe chetu cha raha pendwa. Kama kawaida, leo ni siku ya Jumatatu tuna
sana. Bwana, mimi naitwa John Lupokela, karibu. Kijiwe ni Raha Square Kariakoo, jijini Dar es Salaam. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele. Waliotimuliwa Chadema waingia vitani upya. Bwana, ni wale wabunge wa viti maalum. Sasa wametajwa hapo majina, yupo Kishoa. Sasa wakina Kishoa Nusrati wenyewe hao wazidisha joto, lakini kikubwa zaidi ni wale wabunge waliokuwa Chadema wakatimuliwa. Sasa wameandikwa hapa na majimbo ambayo wanakwenda kugombea na vitu kama hivyo, lakini kubwa zaidi Mwananchi wanasema waliotimuliwa Chadema waingia vitani upya. Sasa wadau, nilikuwa najaribu kusoma namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao na watagombea vile vile. Sasa kasema nitamuuliza swaiba wangu mmoja hapa, mzee wa Chadema. Bwana, hao wabunge wewe kama unavyoona vipi? Mzee wangu usijikaushe bwana. Wabunge wamewasikia huko? Maana wewe umekuwa ukizipiga sana spana. Wabunge hawa bwana wameingia vitani upya, Mwananchi wameandika. Sasa hapa kuna Sophia Mwakagenda anasemaje? Mimi bado ni Chadema, nitagombea ubunge katika jimbo la Rungwe kwa mara nyingine kwa tiketi ya Chadema. Nilichuana na wanaume 7 kwenye kura za maoni 2020, nikawakilisha Chadema kwenye uchaguzi mkuu na kupata kura 37,000 ambazo kwangu ni mtaji. Umeona bwana, yeye anasema hivyo. Lakini pia wako kina Mdee hapa katika wale wabunge ambako joto la uchaguzi limeanza kupamba moto, huku baadhi ya wabunge wale 19 waliofukuzwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakionyesha mwelekeo wa wapi watakwenda katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Bwana, sisi tunawatazama vipi?
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Uroki Ombeni AC. Hili linawezekana au lisiwezekane, kwa sababu wanasiasa si watu wa kuamini. My good friend Bob Marley aliniambia, "Don't trust a politician to granted your life." Huwezi kumwamini mwanasiasa hata siku moja. Tunawasikiliza tu kwa sababu wanaweza wakakaa kwenye vikao vyao, hao walishafukuzwa siku nyingi kwenye chama, lakini huwezi jua watakaa kwenye kikao gani na mkao gani, ukasikia wamerudishwa kwenye chama na wakawa wagombea vile vile. Kwa hiyo kwa sisi wanachama wa kawaida na wapenzi wa kawaida tunasikilizia tu, kwa sababu huwezi jua ni kitu gani kitakachoendelea ndani ya vikao vyao watakavyoingia.
What if wakiondoka, unaona kuna pigo kwa Chadema kwa hawa na title zao?
Sidhani kama kuna pigo kwa Chadema kwa sababu washaondoka miaka mingi na bado chama kipo.
Wewe huoni kama kuna pigo? Mdee.
Sioni kama Mdee alishaondoka siku nyingi, akaenda bungeni kwa kufoji nyaraka zote za Chadema, na hilo halmashauri kuu na kamati kuu ikaliona, wakafutua wanachama. Kwa hiyo na chama kilikuwepo na chama bado ni strong. Kwa hiyo
Nilikuwa nataka nikuulize kitu kwamba unaona nafasi yao wakienda CCM?
wale hawawezi kwenda CCM kwa sababu mikakati yao na maono yao hayawezi kufiti kule CCM. Wale watakachoambulia kikubwa zaidi ni UDC. Sasa mtu kama Halima Mdee ukimpa UDC si umempoteza? Kwa hiyo mimi nafikiri kifikra tu hawezi kufiti kule CCM.
Sasa nakupa kiongozi wangu bwana, gazeti ya Mwananchi wenyewe wanasemaje ujue harakati zao za kisiasa zikoje? Wanasema hivi, miongoni mwa wabunge hao wamekuwa wakitoka hadharani kuonyesha kuunga mkono kazi zinazofanywa chini ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ndani na nje ya bunge. Katika mkutano wa 18 uliomalizika Februari 14, 2025, mbunge Esther Bulaya alisimama na kupongeza uchaguzi wa Chadema na mkakati wao, lakini baadhi waliopata nafasi ya kuchangia hawakusema chochote kuhusu chama hicho. Umeona bwana, eh? Alafu inasemekana pengine wakahamia upande wa pili.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mi kwa kifupi naitwa Maseti Motera. Mimi swali langu ambalo linaniumiza kichwa ni hili. Wale akina Esther Bulaya ni watu wa Chadema muda mrefu, na pale Chadema kuna saizi mwenyekiti wa Chadema ndugu yetu Tundu Lissu yupo pale amesimama. Je, kuna uwezekano hao watu akina Esther Bulaya kuwarejesha tena katika chama cha Chadema au kufukuzwa wamefukuzwa moja kwa moja? Kuna marejeo mengine zaidi hapo kama kuimarisha chama au walishaondoka hawahitajiki tena Chadema? Yaani ndio mimi hofu yangu ipo hapo. Inakuwa kwaje? Ni kuwaondoa moja kwa moja au wanaweza karejeshwa kuja tena kugombea nafasi zao walizokuwa nazo pale awali, kwa sababu nyuma ilikuwa kidogo inachanganya, mara hivi mara wapo wa Chadema mara wapi. Sasa mimi nasema alikuwa Chadema kwa sababu haikuonyesha kama wameshaondoka Chadema, lakini amekuja mwenyekiti huyu anaenda kusimama kwa tofauti yenyewe, wanaruhusiwa au hawaruhusiwi?
Sasa hayo majibu bwana wanayo Chadema kwamba vipi mnawarudisha au inakuwaje? Naona wadau wanaitaka pia mike. Kuna mzee wangu pale, mzee wangu pia unaitaka. Sawa, CCM safi, nakuletea hapo. Sasa kuna mmoja mdau alisema bwana warudi wakayamalize. Mchungaji, nitakuja huko na jambo na wewe hapa. Tuanze pale alafu tumpe kiongozi pale. Karibu sana.
Watu naona wameingia na wasiwasi kwamba watakuja CCM,
Inasemekana.
lakini sidhani kama sisi CCM tutakubali kuwapokea kwa sababu wale sio waaminifu, wanahangaika mara huku mara huku, sidhani kama tutawapokea. Kama tutawapokea tutakuwa tumevunja miiko ya chama chetu. Kwa hiyo
Yaani ukiwa kama mwana CCM unaona kabisa wakienda kule.
tumekiuka miiko ya chama chetu cha Mapinduzi.
Kwa nini?
Mtu aaminiki hatumpokei. Ni msaliti, ni msaliti tu. Ni sawa na kula nyama ya binadamu, haachi kula. Kwa hiyo naomba wana CCM tuwakatae kwa dhati na moyo wote na kwa nguvu zote. Ukishazoea kula nyama ya mtu utakula tu, alisema Mwalimu Nyerere. Ni hatari ya watu hao. Tusiwakubali hata kidogo kabisa. Kama wanarudi Chadema, warudi Chadema walikotoka basi.
Mpe mama yangu afu mpe kiongozi. Mama unasemaje?
Naitwa Juliana Ng'onda.
Kwa kina mama wenzio.
Kidogo ndugu yangu nimweke sawa hapa. Siasa huwa ziko hivyo. Kuanzia babu zetu hata kina Wasira hawa waliondoka wakaenda hivi, wote wote wakina Guninita wako wengi tu, Lowassa, nani mwingine Sumai, wote wameenda hivyo. Katika wabunge naofahamu huyu mbunge anaitwa Nusrat. Yeye karudi CCM na anagombea jimbo la Tundu Lissu. Kwa hiyo ni mtu ni kama sio malaya, ni kama hoteli, leo nakula hapa. Hata mimi leo Chadema, kesho nakuwa CCM. Sio tatizo, sio kashangaa, umenielewa? Ni nani, yani ni hali ya wanasiasa wako hivyo. Ya, demokrasia.
Wewe vipi ushauri wako hapo au kwa uchambuzi wako?
Wako 19. Hakuna yule arudi huku, anajisikia kwenda popote ACT, CCM waende. Akienda kule sasa ndio atapambana na wale aliwakuta. Kama tawazidi, watamzidi, hiyo ni madhara yake mwenyewe.
Karibu mzee wangu pale. Mpe mzee wangu. Mzee wangu anaitaka.
Kwa jina naitwa Gwera Pamba. Nikichangia kuhusu hawa wabunge 19, kwa mimi kwanza nashangaa mpaka wao wanaanza kutia nia kwamba wanataka wagombee nafasi hii, ambavyo tunatambua kwamba baada ya kuwa wametoka kwenye Chadema tayari jitihada za Chadema zilienda mbali zaidi, zikapeleka taarifa hizi mpaka mahakamani. Mahakama zikatoa taarifa za kusema kwamba hawa watu walifukuzwa. Leo hii je, najiuliza kwa nini wamepata tena sapota ya kutaka kusema kwamba warudi ndani ya Chadema? Wanarudije? Mpaka sasa hatujapata taarifa kwenye uongozi mkuu ukisema kwamba hawa wanatakiwa kurudi. Kwa hiyo juu ya hili bado mimi nashindwa kuelewa hawa wanasiasa wanakujaje. Asante.
Sawa bwana. Sasa mchungaji, bwana mpe mchungaji hapo nimuulize huko kabla hajarudi. Bwana, ndani ya Chadema bwana kuna balaa ambako kuna mwamba anaitwa Mchome, yeye amekosoa uchaguzi wa Chadema huku akisema viongozi waliochaguliwa sio. Sasa Lissu anasema tutamjibu Mchome popote atakapoenda. Bwana, wewe kwa uchambuzi wako sasa, nafasi ya juu kwanza kuhangaika tena na mwanachama tu wa kawaida, kwa nini tusipotezee hiyo? Sio kama tunabidi kupampisha.
Asante ndugu mtangazaji, naitwa Sevi Godfried na Huyu Mchome ametoa malalamiko yake kwamba taratibu zilizotumika si za kikatiba, na kwa sababu chama hiki ni chama cha kidemokrasia, mwenyekiti amesema watamjibu. Mwenyekiti kusema watamjibu ni sehemu yake pia, japo angeweza kuacha nafasi za chini wakaongea naye, lakini kwa sababu aliongelea jambo linalohusu ngazi za juu, ndio maana imebidi mwenyekiti amjibu kwamba aseme kwamba watamjibu, na ni vizuri wakamjibu ili kuondoa mashaka. Baada ya uchaguzi kuisha, bado kuna baadhi ya watu ambao wamebaki wakiwa na ama dukuduku ama niseme nini, lile joto la uchaguzi lile, kuna mioyo bado haijatulia.
Kwa hiyo mchungaji, ni sahihi kusema Chadema wanatafutana?
La hasha, si kutafutana, lakini wanazidi kupanga mipango ya kwenda mbele, kwa sababu utakumbuka Tundu Lissu alisema tunaangalia ni namna gani tutoke hapa sasa kwenda mbele, sio kurudia mambo ya nyuma tena yaliyokwisha kupita. Kuna watu bado mawazo yao yako kama yako kwenye kampeni, na ndio hawa ambao wanaleta mawazo kwamba hatua zilizotumika hazikuwa sawa sawa. Mimi naona ni vema wajibiwe ili isilete tafrani ndani ya chama.
Lakini mchungaji, kabla hujaachia, mchungaji, hapa hapa tulifanya uchambuzi, uliwasema CCM ule bwana aliojitokeza kupinga walichokifanya mapinduzi kule. Leo unasema ni sawa. Vipi? Mbona kama sikuelewi?
Kimsingi hivi ni vitu viwili tofauti kabisa, kwa sababu hapa ndani ya CCM katiba ni kama katiba yao waliivunja wenyewe. Kwa hiyo mwanachama aliyeona kwamba hapa imevunjwa akazungumza, alizungumza jambo ambalo ni sahihi, lakini utakubaliana na mimi kwamba uchaguzi wa Chadema umeenda sawasawa kabisa na katiba inavyotaka ya Chadema na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hata watu wengi hata ambao sio wanachadema wamepongeza uchaguzi ulivyokuwa wa kidemokrasia na ulivyokuwa huru na wa haki. Kwa hiyo huyu ni mtu tu analalamika yeye kama yeye, kwa sababu kuna eneo hajalielewa vizuri yeye kama yeye. Na hii inatokana na siasa za kitapeli ambazo ziko Tanzania zilizoambukizwa karibia kwa jamii yote ya Tanzania. Hata tunapokaa tunajadili habari ya wabunge wale 19.
Sawa. Mdau, unataka kuweka neno? Karibu.
Asante, labda na mimi nichangie kidogo. Kuna mahala umesema hawa wabunge wetu 19 ambao walikuwa wamekataliwa pale Chadema, kwamba baadhi ya watu wameonekana kwamba wanapongeza ama wanafanya nini kuhusiana na serikali iliyoko madarakani na chama dola.
Wanataka kama watu wanachoshangaa kupongeza afu kama wanaunga mkono.
Mimi nafikiri mtu yoyote ambaye anafanya vizuri anastahili kupongezwa, na mtu yoyote anayefanya vibaya anahitaji kupata ushauri. Sasa kama mtu unashindwa kumpongeza mtu, ni namna ya kumtia moyo ila aendelee kufanya vizuri. Tukisema tubaguane kivyama kwamba mimi leo nafanya vizuri mnaniacha, nafanya vibaya mnanipiga mawe, tukabaguana katika mazingira hayo, itakuwa ni mwanzo wa kukosea. Mimi naomba, mimi bila kujali dini yangu, bila kujali chama changu, nikifanya vizuri mseme ndugu yetu hapa umefanya vizuri, tukiachana na mambo ya vyama na dini. Nikifanya vibaya naomba mnishauri. Asante.
Kwa hiyo wewe hauoni haya kwa hawa jamaa kusifia CCM wakati wao ni Chadema?
Mimi nafikiri natoka kuna kupongeza na kusifia. Mimi naona kupongeza mtu anapofanya vizuri, sioni kama kuna shida. Labda kwa sababu wanasiasa wamezoea kuweza kuficha hili kwa sababu ya mitaji ya kisiasa, wanaweza wakaonekana wanakosea, lakini mimi kwa mtazamo wangu naona wako sawa.
Safi. Bwana, kusifia ama kupongeza sio dhambi. Kwa hiyo isiwe namna gani? Bwana, uhalifu wa kuvunja madirisha na kupora usiku waliza wengi. Unaambiwa moja ya matukio uhalifu wa usiku lililofanywa Madale wilayani Kinondoni hivi karibuni. Hii hapa inaonekana kwenye gazeti la Nipashe. Hii hapa hii. Watu wamevunja hapo, wameiba na vitu kama hivyo. Sasa uhalifu unawatesa watu wengi. Ndomba rafiki yangu tuanze nayo hii. Unaambiwa uhalifu wa kuvunja mlango na kupora vitu katika nyumba nyakati za usiku wananchi katika kata Madale na maeneo mengine ya wilayani Kinondoni mkoani Dar es Salaam. Kwa mujibu wa baadhi ya wakazi wa maeneo hayo, vitendo hivyo vya uporaji huwa vinaibuka nyakati fulani na kupotea. Mwaka jana viliibuka na baadaye Kukawa na amani, lakini sasa hivi vinaendelea katika mitaa yao. Mzee mwenzangu, hebu sema neno, alafu pia niwasikie wadau wengine tunapotoka sisi vipi. Mimi ninapotoka kule kiukweli salama salimini, uzuri pengine sijui kwa sababu kila mtu yuko na nani yake, labda ninapotoka mimi sijui kwa wengine. Mzee wangu vipi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli uhalifu upo wa kutosha. Juzi kwa mkia jana, jirani yangu waliibiwa simu zote huko ndani kwa sababu ya vijana wanaovunja madirisha sehemu ya kwa Msuguri, Mbezi kwa Msuguri. Lakini hili ni tatizo la kwetu wakazi, kwa sababu unaona viashiria vyote vya serikali za mtaa anajua kila kitu. Mimi mwaka jana nilikuta vijana wanavutia bangi mita 5 toka nyumbani kwangu. Nikaripoti kwa mwenyekiti, kesho yake nikarudi hapo. Siku iliyofuata mimi nikamwambia hapa tutamalizana. Ama zenu ama zangu. Msije mkavutia bangi hapa karibu na nyumbani kwangu. Wale vijana waliondoka. Kwa hiyo mwenyekiti wa serikali za mtaa anatakiwa ajue vijana ni wangapi wanaohamia kwenye mitaa yake na wamekuja kwa kusudi gani, kuja kufanya nini. Kumaliza tatizo njia yake ni ndogo tu. Kama mnamuona kwa mfano Oroki amuamini huyu bwana anafanyaga shughuli gani na anaenda wapi? Ni njia ndogo tu. Mnaamka usiku saa 6:30 mnaenda kusimama mlangoni kwake, atakuwa yupo ndani. Usiku anarudi na mali ya wizi, mnamkamata. Simple logic kabisa, huna hata haja ya kutumia nguvu kubwa kuwasakama wale vibaka. Naomba kuwasilisha.
Sawa bwana, kuna mdau mwingine anataka kuweka neno kwenye hili. Sawa, nzuri sana. Mimi pale wakati naishi Morocco, nakumbuka nilikuwa ninagongewa mlango kulipa hii ya mlinzi, hiyo ya ulinzi shirikishi. Lakini nilipomaliza nyumba yangu na kuhamia nilipo, yani na miezi kadhaa sijui yani masuala haya ya ulinzi shirikishi wala nini. Sasa wakati mwingine naamini kuna haja ya kuangalia hivi vitu ili kwenda navyo sawa huku kwa jirani zangu huku Madare. Sasa tumeshindwa kumaliza vitendo kama hivi vidogo vidogo, ndugu yangu.
Mimi nafikiri ili tatizo tunalichukulia kwa ukubwa, lakini kama litaanza kufanyiwa maboresho kwenye jamii zetu tunaweza tukavuka mahala. Huko wakati mimi niko kwenye umri wa ubalevu nimepita sana huko. Sababu kubwa ya vijana wengi unakuta wanaingia kwenye vitendo vya kiuhalifu ni kijana asubuhi anaamka, anafika sehemu za betting, anafika sehemu za haya makamali kamali, unakuta saa 1 yako wazi. Unaenda labda baadhi ya maeneo sehemu za starehe, unakuta muda wote ziko wazi. Mimi nafikiri ili tuweze kudhibiti hili, vijana wengi ambao wanajiingiza kwenye vitendo vya uhalifu ni wengi hawa wacheza kamali, wacheza betting. Kwa hiyo kama tutadhibiti muda kwenye huko, huyu mtu anayebeti kama atabeti 24 hours na akapoteza kitu chake kule, ni lazima aenda kaibe ili aenda kabeti na kesho. Kwa hiyo tuweke utaratibu wa mifumo ya betting, wawe wana muda wa kufungua yale maeneo yale. Kama atasema mtu apate muda wa kwenda kufanya kazi, ila katafute hicho kitu baadaye aenda kabeti. Lakini kama tutaacha vijana wengi wanaingia kwenye mfumo wa betting, lakini wakawa wanakosa muda wa kuzalisha kile cha kwenda nacho kwenye kubeti, uhalifu hautaisha. Kwa hiyo tuangalie yale maeneo hatarishi yaweze kupewa muda maalum wa vijana kwenda huko, lakini kama tukisema muda wote waende huko, hiyo basi wizi hautaweza kuisha, kwa sababu kamali ni kama ina uraibu fulani. Mtu kishakuwa unacheza kamali, unaweza ukaenda kumuibia hata ndugu yako. Mimi nilikuwa naweka hela kwa mama wakati mimi nacheza hizo kamali, nilikuwa naweka naweka naweka, nikapata rafiki akanifundisha kuingia kwenye kamali. Baada ya kuijua kamali, nikawa ninaingia mimi kwenye chumba cha wazazi, najiibia mwenyewe, naenda kucheza kamali, halafu nakuja na mlaumu mama, mama umepeleka wapi hela? Asante.
Bwana Haya, umesikia bwana na mifano hai ilivyo. Uko unasema kwamba tunafanyaje?
Ajira hamna.
Katibu mbona muoga bwana? Sasa niangalie taarifa nyingine ambako mwenyekiti pale Simiyu bwana, mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi, yeye amewapiga marufuku wananchi wa mkoa ule kuwatumia fisi kama usafiri. Si unaelewa mwenyekiti? Yaani anawaambia bwana, marufuku kuwatumia fisi kama sehemu ya usafirishaji. Boda boda hamna, magari hamna. Sio mimi, huyo ni mkuu wa mkoa wa Simiyu. Sasa nikawa najiuliza, bwana, fisi wanatumiwa kwenye usafirishaji? Au maana hii nakuuliza sasa, unaona kuna mvimvi kidogo zinakuja, ndio maana nakuuliza hii.
Nafikiri yeye angetueleza vizuri, au ofisi wanawatumia usiku au mchana.
Bwana
Kwa sababu hapa mimi kama juzi Simiyu nimeona kuna fisi ambao wamemuua baada ya kumpiga risasi wakamkuta ana shanga na ilizi. Kwa hiyo wakasema anamba, wakasema ana namba 7. Kwa hiyo wale wakazi wa kule watakuwa wanajua utaratibu gani, lakini wamesema fisi bado wanawafuga majumbani kwao, kwa hiyo wawaachie. Labda kuna ndugu yangu ambaye yuko kule Masti Mgeni, kwa sababu yuko karibu na kula, anaweza akatuelezea fisi undani kabisa, kwa sababu ni majirani zake huko.
Bwana, huku ni Simiyu. Hii iko hivi, sikia mzigo ulivyo. Mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi amewaonya watu wanaotumia fisi kama chombo cha usafiri, akihadharisha ni nyara ya serikali na atakayekamatwa atachukuliwa hatua za kisheria. Kiongozi ametoa onyo hili bana jana alipozungumza na viongozi mbalimbali wa mkoa huo, akibainisha kuwa hadi kufikia juzi wamewaua fisi 17. Sawa bwana, eh? Baadhi yao wana namba za usajili kama za magari. Bwana hapa, kwa hiyo hamna mtu anatoka Simiyu hapa. Wewe umeambiwa mwenyekiti amekutaja, anasema wewe uko karibu pale. Unasema?
Chokoza, no comment, mwenyekiti ananichokoza.
Ah, sawa bwana, rafiki zangu, hebu tuambiane kama Wasimiyu au kutoka kule Mtwara kule vipi bana? Mbona kama fisi wanatumiwa kwenye usafirishaji huku? Sasa mkuu wa mkoa bwana anasema hayo mambo inabidi yasitishwe ya fisi. Ni moja ya tukio ambalo limetrend sana weekend hapo na tumeshuhudia. Bwana, nimalize na hii, muda wangu umenikimbia sana. Kilio kimesikika Jakaya juzi, walimu walitoka hadharani, lakini hawa ni wale walimu ambao hawana ajira. Walitoka hadharani wakazungumza na vyombo vya habari, na moja ya kitu ambacho walikizungumza ni kwamba pesa wanaolipwa hata kwenye ajira private ni hela ndogo. Mwalimu ana degree lakini analipwa 150,000, 200,000. Lakini mfumo ule wa kuwapata walimu hasa ambao wanaajiriwa, wao wanaona kama mambo hayajakaa vizuri, kwamba wanachokiona kinachotokea kwenye hizi ajira, wanapewa usaili kufanya mitihani, watu wengine walimaliza muda mrefu. Kwa hiyo vijana wale ambao ni clean kutoka fresh from school wanaweza wakatoboa, wale wenzangu na mimi wakabaki wanakwama. Kwa hiyo wakawa wanaomba wizara waone namna ya kufanya, na serikali imesikia sasa wizara tatu kuridhiana na walimu wasio na ajira nchini. Hii bwana unaipata kupitia gazeti la Nipashe ukurasa wa 7, ambako wenyewe bwana limeandikwa hilo na kusema Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Management na Utumishi wa Umma na Utawala Bora George Simbachawene amewaita ofisini kwake jijini Dodoma kwa mazungumzo viongozi wa vijana waliojitambulisha kwenye andiko lao kuwa ni Non-Employed Teachers Organization na NETO, wenye umoja wao kupitia mitandao ya kijamii. Bwana, ili kama mdau huku masuala ya walimu na nini imekuwa kienda kirudi, sijui wewe unalitazama kwa namna gani? Jakaya, kidogo uchambuzi wako kidogo.
Habari za asubuhi ndugu zangu. Mimi nimeliona tangu wiki iliyopita waziri wa elimu alikuwa analizungumzia hilo, lakini mimi nasema ngoja tuone itakuwaje, maanake walimu wako wengi sana. Ngoja tuone kama atakao maridhiano yatafanyika vizuri hizo wizara tatu, nadhani itakuwa jambo la heri sana, lakini ngoja tuone kwanza itakuwaje.
Sawa bwana, hili la walimu, lakini kumekuwa na issue ya ajira na nini, tunalifanyaje kuleka sawa kwa uchache?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi nafikiri hiyo ni sehemu nyeti sana. Hawa vijana wamesoma vizuri na wamepata vyeti vyao vizuri. Serikali ina wanafunzi milioni 11 kwa shule za msingi, lakini walimu waliopo hawako hata 120,000. Kila siku unakuta shule za primary zina upungufu wa walimu. Hii ni swala tu la serikali kupitia upya sera yake ya ajira, hasa nafasi ya ualimu, kwa sababu huwezi kuwa mbunge mmoja anatembelea gari ya shilingi milioni 500 alafu kijana aliyemaliza graduate degree yake ya ualimu yuko mtaani anazurura. Kwa nini msichukue milioni 500 mkakusanya vijana 30 mkawajengea shule wakajiajiri mkatoza kodi pale? Mbona ni simple kabisa.
Sawa, tumalize katika hilo la walimu,